Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Karibuni sana kwenye vipindi vyetu vya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Mimi ni Askofu Profesa Victor Tadeus Chisanga. Divai mpya maana yake ni ujumbe mpya, ujumbe wa Bwana kwa ajili ya mwili wa Kristo dunia nzima. Ndivyo Mungu amesema, mimi nasema kila wakati. Naomba mnaonisikiliza msichoke katika maelezo haya. Lakini ndivyo nimetumwa na Mungu niseme. Sasa ujumbe kwa ajili ya mwili wa Kristo dunia nzima leo ni nini? Anasema leo tuzungumzie juu ya utata wa ndoto na maono. Utata wa ndoto na maono. Kwa sababu somo hili la ndoto na maono limeigawa kanisa. Wengine wanasema bwana Biblia tu. Huko Biblia. Bwana Biblia tu. Masuala ya ndoto na maono si yatumo. Kuna ambao wamesema hivyo. Ni wachungaji na maaskofu wanasema sisi hatutaki ndoto na maono kwenye makundi yetu. Sisi tunataka ni Biblia tu. Biblia tu. Kweli? Leo ndio jumbe wengine. Ndio jumbe wenyewe. Ndoto na maono. Ndoto na maono ni mara nyingi sana watu wengine wanajituma kwamba watafasiri ndoto na maono. Labda ningeanza kusema kwamba ndoto na maono zinakataliwa katika makundi mengi kwa sababu ya ugumu wa kutafasiri. Wale watumishi ambao si waongo, hawataki kudanganya watu kutafasiri uongo, ndio ambao wanasema bwana, mimi swala ndoto na maono sitaki kulisikia hapa, kwa sababu hawana uwezo wa kutafasiri ndoto na maono. Ndipo hapo mojawapo ya utata mkubwa, sehemu kubwa ya utata wa ndoto na maono ni siri ya kujua kutafasiri ndoto na maono. Kuna siri yake. Si kila mmoja anaweza kutafasiri ndoto na maono. No, no, no. Sasa wale walio wa kweli ambao hawajui siri wanasema bwana, hapa kwenye kundi langu mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, sitaki ndoto na maono. Hao ni wa kweli. Lakini kuna upungufu mkubwa sana katika kundi kama hilo. Yamkini tutaona. Lakini ni wa kweli. Sasa wengine ni waongo. Hawajui kabisa kutafasiri ndoto na maono. Wanajifanya wanaweza kutafasiri ndoto na maono. Na wanapoteza kundi kabisa. Wanapoteza kundi kabisa. Kwa sababu wanatafasiri isivyo, wanatafasiri uongo. Sasa leo Roho Mtakatifu anataka tujifunze utata wa ndoto na maono. Kwanza tujue tofauti kati ya ndoto na maono. Kitabu cha Hesabu sura 12 mstari wa 6. Maandiko yanasema wazi wazi kwamba akiwepo nabii kati yenu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Ina maana gani? Kujifunua yani kujiweka wazi, ujue kwamba kumbe Mungu yupo. Ndio maana ya kujifunua. Ujue kwamba kumbe Mungu yupo, kwa ndoto na maono atajifunua. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika maono. Yani kwa maono Mungu anajifunua, anajidhihirisha. Sasa akishajifunua, akishajidhihirisha, tukajua kwamba Mungu yupo, kumbe kuna Mungu, ndipo sasa tunaingiwa na ka wasiwasi au kahofu fulani kale, tunakuwa na hofu ya Mungu kwa sababu amekwisha kujifunua. Tunaingiwa na hofu ya Mungu. Sasa tukiingiwa na hofu ya Mungu, ndio Mungu anakuja sasa kwa ndoto na maono. Anasema Mungu hujifunua akiwepo nabii kati yenu, Mungu atajifunua kwake kwa ndoto na maono. So atajifunua kwake kwa maono, alafu atasema naye kwa ndoto. Sasa akisha kujifunua, kujiweka wazi na nabii huyo, akaamini kwamba kumbe kuna Mungu, ndipo Mungu anamwendea sasa kwa ndoto na maono kusema naye, anasema naye. Mungu hujifunua kwa maono. Tukishamuona na kuamini kwamba yupo, ndipo husema kwa ndoto ili kutuelekeza kujua Yatupasayo. Anasema nasi ili aweze kutueleza hata tuweze kujua yatupasayo. Lakini la kwanza ajifunue, ajidhihirishe, tujue kuna Mungu yupo kwa maono. Aseme nasi kutuelekeza yatupasayo kwa ndoto. That's all. Hii ndio tofauti. Hii ndio tofauti ya ndoto na maono. Mengine Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha kwa wote, kila mmoja kwa namna yake. Utata wa ndoto na maono uko katika kutafasiri. Utata wa ndoto na maono uko katika kutafasiri. Kama ambavyo nishaanza kwamba kuna wale ambao wanajua hawawezi kutafasiri ndoto, wamekuwa ni wakweli, wanasema hapa kwenye kundi langu tafadhali ndoto na maono tuweke pembeni. Hasemi kwa sababu sijui kutafasiri, ila anaweka pembeni kimya kimya kulinda hadhi yake kama mchungaji, kama askofu. Lakini hao ni wakweli. Lakini kuna wale ambao hawajui kutafasiri ndoto na maono, kila kupekea ndoto na maono anatafasiri akili zake zinavyompeleka. Nao wana matatizo, wanapotosha makundi kwa tafasiri za uongo. Sasa nasema utata wa ndoto na maono uko katika kutafasiri. Hakuna mwanadamu anayeweza kutafasiri ndoto na maono. Hakuna mwanadamu anayeweza kutafasiri ndoto na maono, bali ni roho saba za Mungu, bali ni roho saba za Mungu ndizo zenye uwezo wa kutafasiri ndoto na maono. Ni roho saba za Mungu ndio zenye uwezo wa kutafasiri ndoto na maono, zikiwa ndani ya nabii, zikiwa ndani ya nabii. Sasa kumbe kazi ni roho saba za Mungu kuwa ndani ya nabii. Kazi kubwa hata tuweze kuenenda na ndoto na maono ni roho saba za Mungu kuwa ndani yetu, ikiwezekana zote. Lakini ndoto huingia ndani ya nabii moja baada ya nyingine. Hebu tuwezane hapo kwa ufupi. Roho wa kwanza kabisa katika zile roho saba za Mungu ni roho wa maarifa. Sasa anaingiaje ndani ya nabii? Ni nabii lazima kwanza kabisa aamini kwamba kujikana ni lazima. Yesu anasema ukitaka kunifuata sharti ujikane, ujitwike msalaba. Kujitwika msalaba ni kuwa mfungaji, ndio kujitwika msalaba, kuwa mfungaji, kuishi katika ufungaji. Ndio maana kujitwika msalaba unatembea nao kila ulipo, uweze kuwa mfungaji, mfungaji, mfungaji. Kiwango gani cha kufunga? Sasa roho wa maarifa anasema uwe japo na siku moja ya kufunga, nampata roho maarifa anaingia. Roho wa pili ni roho uweza, uwe na japo siku mbili za kufunga kwa juma, kwa juma, ndipo nampata roho wa uweza. Roho wa Bwana, uwe na japo siku tatu kwa juma za kufunga, ndipo unapompata roho wa Bwana. Roho hekima, uwe na japo siku nne za kufunga kwa juma, ndipo unapopata roho wa hekima. Roho ufahamu, uwe na japo siku tano za kufunga kwa juma, ndipo unapompata roho ufahamu. Roho ushauri, uwe na japo siku sita za kufunga kwa juma, ndipo utakapompata roho wa ushauri. Na roho wa mwisho, roho wa saba, uweze kuwa ni mfungaji wa siku zote saba kwa juma, zote saba kwa juma, zote saba kwa juma, zote saba kwa juma uwe nazo, ndipo unapompata roho wa kumcha Bwana. Sasa unapokuwa na roho zote saba kwa juma, ndipo utakapoweza kutafasiri ndoto aina zote. Kwa vipi? Mwenye roho wa maarifa anaweza katafasiri ndoto zinazotokana na roho maarifa tu basi. Mwenye roho maarifa na roho uweza anaweza kutafasiri ndoto zinazotokana na roho maarifa na roho uweza tu. Mwenye roho wa maarifa, uweza na Bwana anaweza katafasiri ndoto za hao roho watatu tu anapofunga siku tatu kwa juma.
Roho wa maarifa, uwezo wa Bwana na hekima, anaweza kutafasiri ndoto za roho wanne tu hao. Na mwenye roho wa tano, roho wa maarifa, roho wa uweza, roho wa Bwana, roho wa hekima na roho wa ufahamu, anaweza katafasiri ndoto za hao roho watano tu. Hawezi kutafasiri ndoto za roho walio juu tena, no. Kwa mfano, hawezi kutafasiri ndoto za roho sita ambayo ni roho wa ushauri, wala roho saba ambayo ni roho wa kumcha Bwana, no. Lakini akifunga sasa siku 6 kwa juma, ndipo anapopata roho wa ushauri na anaweza katafasiri ndoto za roho sita, lakini hawezi kutafasiri ndoto za roho wa kumcha Bwana. Lakini akifunga siku zote 7 kwa juma, anaweza katafasiri ndoto za roho zote 7 kwa juma. Atatafasiri ndoto za roho wa maarifa, ndoto za roho wa uweza, ndoto za roho wa Bwana, ndoto za roho wa hekima, ndoto za roho wa ufahamu, ndoto za roho wa ushauri na ndoto za roho wa kumcha Bwana, zote atatafasiri adequately, nicely, clearly, truly. Nataka nikwambie sasa, nani ambaye anaweza kaa anafunga siku zote 7 kwa juma? Na kufunga kwenyewe sio dry, tafadhali. Ni kuacha chai na ugali wa mchana, jioni kula wali wako na nyama au na maharage, kadri Mungu atakavyokuwa amekushuhudia. Basi fanya hivyo siku 7 kwa juma, una roho zote 7 ndani yako. Unaweza sasa ukatafasiri ndoto na maono yote. Sasa Daniel alikuwa na roho zote 7 ndani yake. Alafu Nebukadreza akamwambia, nikumbushe ndoto yangu na uniambie maana yake. Sasa ajabu, akamwambia, mimi na roho 7 za Mungu sasa hivi. Ndoto yote yako ni na maana yake ni Alikwenda kwa wenzake, kwa kanisa lake la Meshach, Shadrach, Abednego, naye watu wanne ndio kwa kanisa la Daniel. Wakaenda kwenye mkesha wenye dhabihu, dhabihu kufunga. Wakaenda kwenye mkesha wenye dhabihu. Unapokuwa umejidhabihu ndio ibada yenye maana, ndio ibada ambayo Roho Mtakatifu anakuja kueleza unachotaka, kukupa majibu unachotaka. Anasema itoeni mili yenu iwe dhabihu hai takatifu, yani fungeni. Ndio ibada yenu yenye maana. Sasa mfalme amesema niambie ndoto, nikumbushe ndoto yangu na niambie maana yake. Akaona niende kwenye ibada ya mkesha, lakini iwe ibada yenye maana. Yaani niwe nimeutoa mwili kwa dhabihu. Akasema Shadrach, Abednego, na Meshach, Shadrach na Abednego na mimi Daniel, twendeni tufunge, alafu twende kwenye mkesha ili Roho Mtakatifu aje tueleze, atuambie ndoto ya mfalme na atupe maana yake. Ndio kaenda. Ndio kakesha wakaomba. Katika process ya kuomba kwao, Roho Mtakatifu akamtokea Daniel, akamkumbusha ndoto ya mfalme na akampa maana yake. That's all. That's all. Ndivyo tokea. Ni pale katika Daniel sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema kwamba walikuwepo wenye hekima, ufahamu, na maarifa, hekima na ufahamu, Meshach, Shadrach na Abednego. Lakini Daniel anasema yeye alikuwa na ufahamu wa maono yote na ndoto. That is it. Ina maana alikuwa na roho zote 7 za Mungu ndani yake. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 anasema tunapaswa kuwa na roho zote 7 za Mungu ndani yetu ili tuweze kumtumikia Mungu katika ukamilifu. Tuwe wakamilifu kama Mungu, wataua kama Mungu. Tutumike sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni pale ambapo roho wote 7 wa Mungu wako ndani yako. Ni pale ambapo utakuwa umefika ngazi ya kuwa mfungaji, kiwango cha kufunga siku zote 7 kwa juma. Katika kitabu cha Hesabu sura 12 mstari wa 26 mpaka 27, maandiko yanasema wazi kwamba utumishi ni dhabihu. Dhabihu ni kufunga. Utumishi ni kufunga. Bila kufunga hakuna utumishi. Hakuna utumishi. Hakuna utumishi, kwa sababu kama unasoma Biblia umekula, Sio ibada yenye maana. Kusoma Biblia ni ibada. Anasema itoeni miili yenu dhabihu, yani fungeni, ndio ibada yenye maana. Tusome Biblia, tumefunga. Kwa unaposoma Biblia umekula, hiyo ibada yako ya kusoma Biblia haina maana. You are unasoma useless. Anasema unajifunza kile tu hapo leo, lakini kama hafiki ujuzi wa kweli. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 7. Anasema wanajifunza kitu hapo leo wako kwenye Biblia, lakini kuwa wamekula ugali. Kitu hapo leo. Wanasoma Biblia kitu hapo leo, lakini hawafikii ujuzi wa kweli. Why? Hawana roho Mungu wa kuelesha ndani yao. Wanasoma Biblia akiwa wamekula. Ninasema leo nitaomba sana, nitaomba sana. Mke wangu nipikie chakula nishibe, nataka kuomba kwa nguvu. Nguvu za mwili sio nguvu za roho. Lakini ukifunga ukaomba ndio ibada ya maombi yenye maana. Lakini ukila alafu nikaenda kwenye maombi haina maana tena. Yeremia 36 anasema siku ambayo tumefunga ndipo tuyafanye ya Mungu kama madhabahu, tupande na kufundisha. Ni pamoja na kuomba siku ya kufunga, ni pamoja kusoma neno siku ya kufunga, wapendwa. Ndio sasa Roho Mtakatifu anatufundisha sasa. Anasema hakuna mwanadamu au awezaye kutafasiri ndoto na maono, bali ni roho saba za Mungu ndizo zenye uwezo wa kutafasiri ndoto na maono ziwapo ndani ya nabii. Sasa hebu tusome pale Daniel 2:11. Some pale Daniel 2:11. Biblia inasema hivi: ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme. Yaani mfalme Nebukadreza aliwataka wale wachawi wanajimu wa Kaldayo wamkumbushe ndoto aliyoota, wamkumbushe amesahau, kisha wamwambie maana yake. Wakamsi wasema, bwana wewe tuambie ndoto uliyoota alafu sisi tutakwambia maana. Akasema mnaweza mkatunga maana ili nijue kwamba hakika maana mnayonipa ndio yenyewe. Nikumbusheni ndoto nikumbuke, ndipo hata maana mkiniambia ndipo nitajua kwamba hakika kumbe ni maana yake. Wakamwambia mfalme, anasema hakuna mwanadamu. Sasa ndio hapa tusome, anasema wakasema ni neno la ajabu ili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili pamoja na walaji pamoja ambao na wale ambao hawakai pamoja na wale ambao wameujaza mwili wa asili. Wafungaji wanajaza mwili wa roho. Wakorintho wa kwanza 15:44. Wakorintho wa kwanza 15:44. Kuna mwili wa asili na mwili wa roho. Wafungaji ndio na mwili wa roho, hawana mwili. Wafungaji wana mwili wa roho, mwili wa asili wameua. Walaji wana mwili wa asili, hawajafufuka katika mwili wa roho. Yesu baada ya kuvuja damu yote ya asili alikufa katika mwili wa asili na akafufuka katika mwili wa roho kwa damu ya roho. Wapendwa, haya hapa anasema hakuna mwanadamu yote anaweza kutafasiri ndoto na maono isipokuwa zile roho saba za Mungu zikiwa ndani ya nabii ndio zinaingia na kutafasiri. Daniel alikuwa na roho saba za Mungu ndani yake. Daniel alikuwa na roho saba za Mungu ndani yake ambazo ndizo zilimfunulia tafasiri ya ndoto na maono. Daniel 4 mstari wa 9, tuangalie pale. Alikuwa na roho saba ndani yake Daniel. Daniel sura ya 4 mstari wa 9. Wapendwa. Nasoma hapa. Sasa Nebukadreza akawa anamwambia, wakawa wamemwita watu kwamba bwana, hizi ndoto zinazokusumbua, kuna mtu mmoja anaitwa Daniel Mwebrania, ana nguvu, ana uwezo wa kimungu wa kutafasiri ndoto na maono, ana roho wa Mungu ndani yake ambao unaweza kutafasiri ndoto na maono.
Ndipo sasa Nebukadneza akamwita Daniel. Ndiye akamwambia, Belshazzar, yani Daniel, Belshazzar mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho wa miungu watakatifu, ndio zile roho saba za Mungu. Tafadhali narudia, Belshazzar mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa kwa sababu hiyo hapana neno la siri likushindalo. Sasa niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafasiri yake, kwa sababu una roho wa miungu ndani yako. Kwa hiyo kinachotafasiri ndoto na maono ni roho wa miungu ndani yetu, zile roho saba za Mungu ndani yetu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6, kasome pale. Tufunulie Ufunuo sura ya 6 mstari wa Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6, tusome pale. Wapendwa, ya swala zima lazima roho wa Mungu akae ndani yako. Sasa wanaingia jore roho saba, ni mmoja baada ya mwingine. Anayefunga siku tatu kwa juma ana roho tatu tu, roho maarifa, roho uweza na roho Bwana basi, na anaweza kutafasiri ndoto za hao roho tatu tu, lakini roho nyingine ndoto za roho nyingine wanne hawezi kutafasiri. Sasa unakuta mchungaji anafunga siku moja kwa juma, kwa anaweza akatafasiri ndoto kwa roho moja tu, lakini ndoto za roho sita hawezi kutafasiri. Na washirika na kwenda na ndoto zote, kwa sababu swala la kuota ndoto hata mpagani anaota. Kazi ni kutafasiri, sio kuota. Kazi ni kutafasiri, sio kuota. Tunaota kwa roho ambaye inakuja juu yetu, lakini tunatafasiri kwa roho aliye ndani yetu. Tunaota ndoto kwa roho aliye juu yetu, na tunafasiri ndoto kwa roho aliye ndani yetu. Sasa wa aliye juu yetu ni wa kumwaga tu. Ukiomba wakati wa kulala, Bwana Bwana, hata kama ukiomba na ugali, Mungu wa rehema anaweza kukuja na akakuletea ndoto. Ni wa kumwaga tu. Lakini wa kuingia kuweka kiti cha enzi ndani yako ni lazima ufunge, gonge mlango, fungua mlango wa roho, funga mlango wa kinywa, ufungue mlango wa roho niingie. Mlango wa nyama na damu, acha kula ili mlango wa roho ufunguke. Unapofunga ndipo mwili unakufa, lakini roho inahuika, inakuwa hai, inafungua kinywa, inakula. Hebu tusome hapo. Ni kitabu gani hapo?
Ufunuo Yohana 5:6.
Ufunuo?
Wa Yohana 5 mstari wa 6.
Soma.
Biblia inasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Ni swala la roho saba za Mungu kwamba tunapaswa kuwa tena zinazunguka dunia nzima kutafuta nani anafunga kiwango cha nani kuingia. Zote saba zinakuwa zinamwendea kila moja, zote ziingie kwa nani. Kila mmoja anatembea na roho saba, zinachungulia, zinasema huyu ana mlo wa roho moja tu, anaingia roho maarifa. Kwa maana unapofunga ndipo unapomlisha roho wa Mungu. Unapofunga siku moja kwa juma, kwa hiyo una mlo wa roho moja tu wa Mungu kwa juma. Siku mbili kwa juma una milo ya roho wawili tu wa Mungu kwa juma. Siku tatu kwa juma una milo ya roho watatu tu wa Mungu kwa juma. Ukifunga siku zote kwa saba una milo ya roho zote saba za Mungu. Yaani una sahani saba za chakula za roho wa Mungu Bennett kwa juma. Sasa soma.
na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee
Ni Yohana Ufunuo 5:6. Endelea.
mwanakondoo amesimama.
Hebu anza.
Nitarudia. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Sasa hapa naomba kuna jambo moja nataka nieleze hapa wapendwa. Yesu Kristo ni mwana kondoo aliyechinjwa, sio mwana kondoo aliyekana kwamba amechinjwa. Kama tunavyoambiwa kwamba Yesu aliteswa msalabani au aliteswa kwa ujumla, nasi tunapaswa kushiriki mateso ya Kristo. Sisi tunapaswa kuwa washirika mateso ya Kristo, lakini Yesu mwenyewe ndiye aliyeteswa. Kwa Yesu Kristo ndiye mwana kondoo aliyechinjwa, Sasa mwana kondoo aliyekana kwamba amechinjwa ni Chisanga anapokuwa amefunga, ndiye anakuwa mwana kondoo aliyekana kwamba amechinjwa. Lakini Yesu mwenyewe ni mwana kondoo aliyechinjwa, simba wa kabila la Yuda, mwana wa Daudi. Sasa rudia tena ili tujue kwamba hizo roho saba za Mungu na macho saba yako ndani ya mwana kondoo aliyekana kwamba amechinjwa, Chisanga, sio Yesu pale. Sio mwana kondoo aliyechinjwa, pana, ni mwana kondoo aliyekana kwamba amechinjwa, Chisanga. Soma.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Pembe saba ni silaha saba za Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu. Kuwa na silaha zote saba za Mungu na vile na roho saba zote za Mungu. Ndivyo. Ni Chisanga huyo. Haya. Haya. Tulikuwa hapa kwamba Danieli alikuwa na roho saba za Mungu ndani yake ambazo ndizo zilizomfunulia tafasiri ya ndoto na maono. Tukawa tumesoma hapa Danieli sura ya 4 mstari wa 9, anasema Belshaza mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiota na tafasiri yake. Na tukiona Daniel 1 mstari wa 17, hapa maandiko yanasema hivi: basi kwa habari ya hao vijana wanne, yani Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego. Narudia, basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Daniel yeye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Daniel na alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Daniel. Alafu hata tukisoma Daniel sura ya 5. Daniel sura ya 5 mstari wa 11 anasema aje hapa? Usome. Sura ya 10 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Anasema hivi: yuko mtu katika ufalme wako, anaambiwa ni mfalme, huyu ni mfalme nani huyu? Ni mfalme Belshaza. Mfalme Belshaza anaambiwa na mke wake, yuko mtu katika ufalme wake ambaye roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako Nebukadreza nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Daniel huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Daniel, naye ataonyesha tafasiri. Mfalme Belshaza anaambiwa Daniel alikuwa na roho saba za Mungu ndani yake.
Ambazo ndizo zilizomfunulia tafasiri ya ndoto na maono yote. Ina maana kwamba Daniel siku zote, hebu tuangalie Daniel alikuwa anafunga siku zote. Fungue pale Daniel sura ya 11. Siku zote Daniel alikuwa anafunga. Sura ya 11 mstari wa 31. Sikiliza hapa. Daniel alikuwa anafunga siku zote 7 kwa juma. Yaani alikuwa anamtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku. Sikiliza. Na wenye silaha watasimama upande wake. Daniel sura ya 11 mstari wa 31. Alikuwa na roho zote saba za Mungu kwa sababu alikuwa anafunga siku zote saba kwa juma. Sikiliza. Alikuwa anamtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku. Yaani alikuwa anafunga kila siku. Sema, na wenye uhai watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu. Ndiyo anatuonya tusiye tukawa na silaha zote saba za Mungu, lakini baadaye tukageuka tukapatia unajisi mahali patakatifu, yaani tukaanza ugali. Narudia, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, yaani wataacha kufunga. Ndio ngome, nao wataondoa sadaka za kuteketezwa, wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku. Yaani walikuwa wanauteketeza mwili wao kila siku, wakaacha. Nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Hebu nikwambie ndugu yangu, mimi nimekutana na watumishi wa Mungu wengi wanajigamba, bwana mimi nimefunga siku 40. Sasa mtu akiniambia nimefunga siku 40, nashtuka. Kwa maana si ajabu sasa namteketezea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku. Sasa unaposema nimefunga siku 40, baada ya siku 40 nitaacha. Allah, hatari. Hatari. Angalia, hatari. Wako wengi mno, na ni wengi mno. Wachungaji na maskofu wengi mno waliofunga sana sana mpaka siku 40. Lakini baada ya hapo wakaacha, wakasimamisha chukizo la uharibifu, wakala na kujaza mwili, wakawa watu wa mwilini, wakati kumbe waliuvua mwili, waliusubisha mpaka wakawa watu wa rohoni, kiwango cha juu cha roho zote saba za Mungu kukaa ndani yao. Baadaye wakaurudia ugali, wakala mpaka roho saba wa Mungu wakakosa chakula, wakatoka wote, wakabaki hawana roho hata moja. Hatari sana wapendwa. Nataka nikwambie, nimekutana na watumishi ambao wanajigamba kiajabu namna hiyo. Mimi nimeshindwa kuwaelewa. Point inayofuata. Hii ni point ya tatu katika point ambazo nimeziandaa hapa. Point ya tatu. Watu wote huota ndoto, lakini ni vigumu sana kumpata mtu mwenye karama au huduma ya kutafasiri ndoto na maono. Tusome Mwanzo 40, tusomee Mwanzo 40 mstari wa 8, Timothy. Tusomee Mwanzo 8 mstari wa 40, Mwanzo 40 mstari wa 8. Narudia. Watu wote huota ndoto. Wapendwa, watu wote huota ndoto. Lakini ni vigumu sana kumpata mtu mwenye karama au huduma ya kutafasiri ndoto na maono kwa usahihi. Soma pale 40 mstari wa 8.
Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri.
Tumeota ndoto lakini hakuna awezaye kuifasiri. Wale watu kule gerezani wawili waota ndoto zile, wanamwambia Yusufu, tumeota ndoto lakini hakuna awezaye kutafasiri. Alafu endelea hapo mstari unafuata.
Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu?
Kufasiri ni kazi ya Mungu,
Tafadhalini mniambie.
Wakamwambia. Kwa nini nasema tafasiri niambie? Alikuwa na karama au huduma ya kutafasiri ndoto na maono Yusufu. Hebu tusomee na Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8 mpaka wa 12. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 10. Kwamba watu wenye uwezo wa kutafasiri ndoto na maono, wenye karama ni wachache sana. Sababu gani? Iko wazi. Hakuna anaofunga viwango. Wachungaji wanaofunga viwango hawapo. Maaskofu wanaofunga viwango hawapo. Ambao kila wiki Wamechagua siku zinazo wanasema kwamba dhabihu moja idumuyo hata milele. Ibrania sura ya 10 mstari wa 12. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Ni mfungo mmoja unaodumu. Ndio huo wewe mfungo wako unaodumu unafunga siku ngapi kwa juma? Sasa wanaofunga siku 7 kwa juma wako wapi? Siku 6 kwa juma wako wapi? Siku 5 kwa juma wako wapi? Hata siku 4 kwa juma wako wapi? Mengine hata siku 3 kwa juma wako wapi? Wengi tu siku tuwili kasiku kamoja, na wengine sifuri kabisa. Wengine wiki na kwenda anakula tangu Jumatatu mpaka Jumapili. It is shame. Alafu najiita ni mchungaji, najiita ni askofu. Maandiko pale Kutoka sura ya 12 mstari wa 26 na 27 anasema utumishi ni dhabihu, utumishi ni kufunga. We askofu unakula wiki nzima, we mchungaji unakula wiki nzima. Are you serious? Na Mungu amekuambia katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu, kwa kufunga. Yaani Wakristo wanapokuja kanisani tuwaambie waje na mifungo. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Zaburi 50 mstari wa 5. Sasa wewe mchungaji unakusanya wachungaji wao washirika wako, unawaambia mje mmefunga. Kama huambii waje wamefunga na kuja hawajafunga, hao sio wacha Mungu. Washirika wako sio wacha Mungu. Kinyume cha wacha Mungu utajua mwenyewe. Ni kinyume cha wacha Mungu. Washirika wako ni kinyume cha wacha Mungu. Na wewe askofu, kama husisitizi kwamba washirika waje kanisani wamefunga, hilo kanisa lako, na wanakuja wamekula, wanakwaya wanacheza madhabahuni wamekula, wahudumu wa neno wanasema madhabahuni wanahudumu wamekula, manabii wanatabiri ta wamekula. Anasema hao sio wacha Mungu, ni kinyume cha wacha Mungu. Sasa utaja mwenyewe, mimi sitaki kutajia. Nataka nikwambie, and I'm telling you very frankly indeed, ni Zaburi 50 mstari wa 5, na dhabihu ni kufunga. Kwa maana Ibrania sura ya 5 mstari wa kwanza anasema tunapokwenda ibadani, hasa makwani, tuende na mambo mawili. Tuende na matoleo fedha, na ya pili dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwanza matoleo fedha kama unafanya kazi, wanyama kama mnafuga, mazao kama mnalima, halafu na nini? Na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na mstari wa 5 anasema kuhani Chisanga atoe dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na dhambi za washirika. Ibrania 7 mstari wa 27 anasema kuhani anapaswa kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake. Yesu hakutenda dhambi. Pale watu wengine na confuse na Yesu. Yesu hakutenda dhambi. Ibrania 7:27. Yesu hakutenda dhambi. Na anasema sasa kuhani atoe dhabihu kwa ajili ya dhambi zake, ni Chisanga huyo, na dhambi za washirika. Ibrania 9 mstari wa 26 anasema dhabihu ya kuhani ndiyo inayotangua dhambi, kutangua, kuondoa. Funga ya kuhani. Ibrania sura ya 10 mstari wa 11 anasema kuna dhabihu zinazoondoa dhambi na dhabihu ambazo haziondoi dhambi. Yaani kuna funga za mzaha haziondoi dhambi na kuna funga serious zinazoondoa dhambi. Na Ibrania sura ya 10 mstari wa 12 anasema dhabihu moja idumuyo hata milele. Ukitoa hiyo ukasema Mungu, mimi kila Jumatano nitafunga, unaketi mkono wa kuume wa Mungu, ndio kondoo. Kama huna ahadi hiyo, wewe ni mbuzi tu. Funga yako ambayo haina ahadi ni ya kimbuzi mbuzi. Mkono wa kushoto. Soma pa Ibrania sura ya 10 mstari wa 12. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Tukitoa hiyo tukamcha Mungu, tukamcha Mungu kwa dhabihu moja idumuyo hata milele ya siku moja, japo siku moja kwa juma, tunakaa mkono wa kuume. Lakini pale tuko wachanga sana, siku mbili kwa juma bado ni wachanga, siku 3 4 mpaka 5 tumekomaa, 6 mpaka 7 ni wafalme na makuhani kwa Mungu. Tumekomaa kikamilifu, tumekamilika huko. That's all. That's all. Kwa nini ndoto zimekataliwa makanisani? Sio kwamba zimekataliwa kwa sababu ya makosa gani, hapana. Ni kwamba ambao wanakataa ndoto Wanasema kweli, hawawezi kutafasiri ndoto maono. Kwa nini? Hawana roho saba za Mungu ndani yao. Sasa na wengine wanajikakamua tafasiri uongo tu kudanganya watu. Kama wewe si mfugaji, unakula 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 mpaka umefurika chakula. Mpaka chakula kimejaa, unaonekana kama mtu aliyevimba. Kumbe ni chakula, ni mwili wa asili umeujaza kwa chakula cha asili. Wakorintho wa kwanza 15:44. Chakula cha asili, vinywaji vya asili unapojaza ni mwili wa asili tuna damu ya asili ndio unajaza. Lakini unapofunga, haleluya, mwili wa roho na damu ya roho unajaza. That's all. Haya. Umefungua Korintho wa kwanza 12. Soma. Timothy.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Mstari wa 8 mpaka wa 10. Soma pale. Hapa tunasema watu wote huota ndoto, lakini ni vigumu sana kumpata mtu mwenye karama huduma ya kutafasiri ndoto na maono. Soma pale.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Ndio.
Mwingine imani katika Roho, Roho yeye yule.
Ndio.
Na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Nabii, kupambanua roho, aina za lugha na tafasiri za lugha. Haleluya. Haya, wengine hupewa. Sasa umepewa kwa habari ya ndoto na maono, umepewa uelewa, ufahamu wa kiwango gani cha roho wa maarifa na uweza, maarifa uweza na Bwana, maarifa uweza Bwana hekima, maarifa uweza Bwana hekima na ufahamu, maarifa uweza Bwana hekima ufahamu na ushauri, au maarifa uweza Bwana hekima ufahamu ushauri na kumcha Bwana. Ngazi gani? Ni utataka utatafasiri ndoto hivyo hivyo. And I'm telling you, my brothers and sisters, I'm trying to share this to you. Naomba niseme kwamba Bwana amenituma haya mafundisho. Na amesema haya mafundisho hayapo katika mwili wa Kristo. Sio kwako wewe tu wala kwa Tanzania tu, anasema ni dunia nzima. Tafadhali, I'm sharing to you what God revealed to me and sort of summoned me. Yani na akaniagiza kwamba nipeleke, na ndio naleta jinsi hii. Ni magumu, naweza kasema wengi watataka hawataweza. Ni magumu. Maana ukishataja kufunga, baba yangu umechokoza. Anasema kwamba kufunga ni kubeba msalaba. Sasa kuna wale ambao wanaitwa maadui wa msalaba, yaani maadui wa kufunga. Ui, maadui wa msalaba, maadui wa kufunga. Sasa rafiki yangu kutana nao, ukiwaambia kufunga sema Yesu alishatuokoa, alishakufa msalabani, sisi ni kuelea tu kwenda mbinguni. Tunaamini Yesu, tumemwamini Yesu ni Mungu na Mwokozi wetu. Kwa kukiri kwa vinywa vyetu tu, sisi mbinguni tumeingia. Wewe, ingekuwa hivi Yesu angesema kwamba wengi watataka, lakini hao wataweza. Au waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Wote ambao injili zinahubiriwa wanaokolewa, wale ni wameitwa wateule. Lazima dhabihu ndio utakatifu, dhabihu ndio utumishi, dhabihu ndio kila kitu. Kwa maana dhabihu ni msalaba, na msalaba ni jibu la mambo yote, na dhabihu ni jibu la mambo yote. Kufunga ni jibu la mambo yote. And I'm telling you, everything, kila unachokizungumza kuna component ya ufungaji pale ili kiwe hai. Kila utakaolizungumza kuna mbegu ya ufungaji mle ndani ili kile kitu kiwe hai. Chochote kinachofanywa na ugali hakiko hai, hakiko hai. Kufa, kufa, kufa. Mungu amenituma nifundishe hivi, nifikishe ujumbe hivi. Sio mimi, ni Mungu amenituma. Wapendwa, ha? Tuende tuangalie point ya 4. Anasema, hebu fungua kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 8, utasoma pale. Hapa anasema hivi, watu wote wa asili Yani wenye mwili na damu ya asili 100%. 100% mwili wa asili na 100% ya damu ya asili. Yani wale ambao hawafungi hata siku moja. Kwa sababu unapoanza kufunga siku moja kwa juma, mwili wa asili unaanza kupungua na damu ya asili inaanza kupungua, na mwili wa roho unaanza kujengwa na damu ya roho inaanza kuingia. Siku mbili kwa juma, mwili wa asili unapungua zaidi na damu ya asili inapungua zaidi. Hivyo mwili wa roho unaongezeka zaidi na damu ya roho inaongezeka zaidi. Ukifika siku 7 za kufunga kwa juma, ni kwamba mwili wa asili umekufa karibu wote na damu ya asili imevuja karibu yote. Unaishi kwa mwili wa roho na damu ya roho. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 44, kasome pale. Sasa narudia, watu wote wa asili, yani wenye mwili na damu ya asili kwa 100%, yani hawafungi hata siku moja, hawawezi kutafasiri ndoto na maono. Sasa soma Mwanzo 41 mstari wa 8 tusikie. Hii ni ndoto ya Farao, sikiliza.
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo.
Akaita watu wa asili, watu wa duniani wenye akili za kidunia, fahamu wa kidunia, hekima za kidunia, hawakuweza. Daniel sura ya 2, tusome pale. Daniel sura ya 2. Daniel sura ya 2 mstari wa 10. Daniel sura ya 2 mstari wa 10. Hapa tunaambiwa kwamba watu wote wa asili, yani wenye mwili na damu ya asili 100%, hawawezi kutafasiri ndoto na maono. Hii sasa tunayokwenda kuona ni ndoto ya Nebukadreza. Anasema hivi: Wakaldayo wakajibu mbele za mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Neno gani? Kwamba wamkumbushe mfalme ndoto aliyoota na wamwambie maana yake. And I'm telling you, my brothers and sisters. Tuende pointi ya 5. Pointi ya 5. Watu wenye roho wa Mungu ndio, watu wenye roho wa Mungu ndani yao. Watu wenye roho wa Mungu ndani yao, kiasi chochote kile cha roho wa Mungu, 1, 2, 3 au 7, tayari mbegu ya uwezo wa kutafasiri ndoto inakuwa imeshaingia, lakini inakamilika pale ambapo umefunga siku zote, unafunga siku zote 7 kwa juma na una roho zote 7 kwa juma. Hiyo ndio top maximum. Sikiliza, watu wenye roho wa Mungu ndani yao ndio wenye uwezo wa kutafasiri ndoto na maono kwa uwezo wa roho wa Mungu walio ndani yao. Daniel 2 mstari wa 11. Daniel 2 mstari wa 11. Daniel 2:11, Biblia inasema hivi: ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, kwamba tumkumbushe ndoto aliyoota na tutafasiri maana yake. Wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili, ila roho saba za Mungu zisizo na kikao pamoja na walafi. Mlafi ni upi? Ni ambaye anakula siku zote 7 kwa juma, hafungi hata siku moja. Huyo ndio maana ya mlafi. Narudia, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hili. Neno gani? Kumkumbusha ndoto aliyoota amesahau, kisha atafasiri hiyo ndoto. Hakuna awezaye ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili, ila miungu wenye kikao pamoja na wafungaji, waliosulubisha mwili, waliouvua mwili, waliochakaza utu wa nje, waliojikana, wanaompenda Mungu kuliko nafsi zao. That's all, brothers and sisters.
That's all. That's all. Yeah. Hebu tuone pale Daniel 4 sura Daniel 4 mstari wa 11. Daniel 4:11. No, Daniel 4:9, sorry. Daniel 4:9 pale. Tunasema watu wenye roho wa Mungu ndani yao ndio wenye uwezo wa kutafasiri ndoto na maono kwa uwezo wa roho wa Mungu walio ndani yao. Wangapi? Moja au saba? Utatafasiri hivyo hivyo. Moja kandoto kamoja tu kati ya ndoto saba. Lakini kama unafunga siku zote saba kwa juma, roho zote zitokanazo na roho saba za Mungu, aina zote saba za roho za ndoto utatafasiri. Ninasoma Belshaza mkuu wa waganga. Nebukadneza anamwambia Daniel, Belshaza mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie sasa njozi na ndoto yangu niliyoiona na tafasiri yake. Yeah. Watu wenye roho wa Mungu ndani yao ndio wanaoweza kutafasiri ndoto na maono. Hebu tuone na Mwanzo, tusomee Mwanzo Timo, Mwanzo 41:38. Mwanzo 41:38, tusomee pale.
Mwanzo 41:38.
Kwamba watu wenye roho wa Mungu ndio watu wenye roho wa Mungu ndani yao ndio wenye uwezo wa kutafasiri ndoto na maono kwa uweza wa roho wa Mungu walio ndani yao, wanaoingia mmoja baada ya mwingine kulingana na anafunga siku ngapi kwa juma. Dhabihu yao idumuyo hata milele, pale Ibrania sura 10 mstari wa 10 na 12. Dhabihu yao idumuyo hata milele ni ya mfungo wa siku ngapi kwa juma? Kasiku kamoja, karoho kamoja tu. Siku saba kwa juma zote nafunga, roho zote saba za Mungu ndani yake. Naweza kutafasiri ndoto zote. Soma tusikie. Pale sasa ni mfalme Farao anamwambia nani Yusufu. Sikiliza pale.
Akakusanya chakula chote cha miaka ile saba.
Soma vizuri taratibu. 41 mstari wa 38.
41:38.
Ndio.
Biblia inasema Farao akawaambia watumwa wake,
Farao akamwambia watumwa wake,
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
tupate wapi mtu kama huyu Daniel? No, sorry, mtu huyu nani Yusufu mwenye roho wa miungu ndani yake. Tupate wapi mtu kama huyo? Sasa pale ilikuwaje? Yusufu ametafasiri ndoto akasema, la, kilimo kizuri miaka 7 na njaa miaka 7 hatari sana. Na kushauri mfalme kwamba chagua watu wenye akili ili katika miaka 7 ya kilimo waweke akiba ya kuponya watu njaa katika miaka 7 ya njaa. Ndipo mfalme akasema, la, huyu ametafasiri ndoto ya ajabu, alafu ananiambia kwamba nitafute mtu mwenye akili atakaye kusanya chakula cha miaka 7 ya neema kwa ajili ya njaa ya miaka 7. Akauliza mawaziri, je, kati yenu mawaziri ninyi nani mwenye akili kama huyu Yusufu? Akasema hakuna, yamkini hata mimi sina. Unaona hii? Tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Kwa sababu ametafasiri ndoto na maono kwa roho wa Mungu ndani yake. Huyo sasa tumtegemee huyo huyo. Tusomee mstari wa 38, 39. Mstari wa 39 tunakwenda kuona hivi kwamba mtu mwenye akili na hekima ni yule ambaye Mungu humfahamisha tafsiri ya ndoto na maono. Naomba sikiliza, msikilize. Ni Mungu, ni Biblia inasema, na tutasoma pale Mwanzo 41:39. Mtu mwenye akili na hekima ni yule ambaye Mungu humfahamisha tafasiri ya ndoto na maono kama alivyomfahamisha nani? Yusufu. Tusomee pale.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Yeah.
Narudia, mtu mwenye akili na hekima ni yule ambaye Mungu humfunulia tafasiri ya ndoto na maono. Ndio mtu mwenye akili na hekima. Ndugu yangu, hebu tuyaone haya mambo. Wengine mandoto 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 mandoto. Mandoto sisi Biblia, mandoto mandoto sisi hatutaki mandoto mandoto hapa. Biblia. Wewe ni mtumishi. Mtumishi ni dhabihu. Kama wewe hutumiki kwa dhabihu, sio mtumishi wewe. You are a fake servant of God. And I'm telling you, my brother and sister, please be rest assured about this. Ni Mungu anatuambia, anasema tutajuaje bila kuhubiriwa? Sasa ndio anatuhubiri wote. Na mimi hapa nafundisha kuna kuhubiriwa. Sio kwamba mimi ndio bingwa. Please, please. Utanena. Je, kutenda unatenda? Mzee mkanivika sifa, mkasema Chisanga amemaliza. Nimemaliza wewe kaka. Lakini najitahidi kufunga. And I'm telling you, I eat twice a week. And I'm telling you, yet an insurmountable amount of trials are upon me daily, daily, daily. Najaribiwa kila siku kwamba niachie ngazi, kwamba niachie ngazi, kwamba niachie ngazi. Namwambia Ibilisi bin Satan, noi noi, ukifanya mchezo nitaongeza. Namsikiliza tu Bwana niambie, lakini sio jambo jepesi. Please be rest assured about it. Haya, kwa hiyo hapa ndio tumeambiwa hivyo kwamba mtu mwenye akili na hekima ni yule ambaye Mungu mfahamisha tafasiri ya ndoto na maono. Hebu tufunulie na tusome na mstari 40a, kipande cha kwanza, 41a, 41a. Najua kwenda kuona hapa, wataka kusomea, nasema hivi: mtu wa jinsi hii, yani mtu mwenye akili na hekima ambaye Mungu kamfahamisha, anamfahamisha tafasiri ya ndoto na maono, mtu wa jinsi hii ndiye ambaye Bwana humweka juu, humweka juu, humweka juu ya kanisa lake na kumfanya nabii. Ndio Mungu humweka juu ya kanisa lake na kumfanya nabii na mtawala wa kiroho katika kundi. Mtawala wa kiroho katika kundi. Mtu huyu mwenye akili na hekima ambaye Mungu humfunulia siri ya ndoto na maono, ndiye ambaye Bwana humweka juu ya kanisa lake na kumfanya nabii na mtawala wa kiroho wa kundi. Alimu, tusomee pale Mwanzo 41 mstari wa 40. Sikilizeni.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu.
Ni Yusufu anaambiwa kwa sababu ameweza kutafasiri ndoto na maono. Na Farao akasema sasa wewe sikiliza. Sasa Farao ndio Mungu mwenyewe pale. Yuko badala ya Mungu. Sema, anasemaje? Mstari wa 40.
Na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Na kwa neno lako, ni Farao anamwambia Yusufu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Anasema hata hivyo mchungaji atabakia kuwa kiongozi mkuu wa kundi katika jinsi ya mwili. Mchungaji atabakia kuwa kiongozi mkuu wa kundi katika jinsi ya mwili, lakini katika jinsi ya kiongozi ni nabii. Hebu soma bi yake pale. Mwanzo 40, Mwanzo 41 40, 40 b. Soma.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Sasa anza a.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu.
Ni Farao ambaye simama badala ya mchungaji, anamwambia Yusufu ambaye yuko badala ya nabii, anamwambia aje? Twende bwana.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu.
Na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu, maliza hapo, unanisaidia.
Wangu watatawaliwa.
Na kwa neno lako
Na
kwamba hata hivyo, endelea, maliza hapo.
katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Hebu some yote kwa pamoja. Nataka usome yote umalize huo mstari wa 40 huo ili isikike vizuri. Soma yote mpaka mwisho. Anza.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Haleluya. Yaani hata hivyo mchungaji ambaye ndio Farao sasa atabakia kuwa kiongozi mkuu wa kanisa katika jinsi ya mwili. Katika jinsi ya mwili. Sasa tunaona huko mbele kwamba actually hata mchungaji anapaswa kuwa nabii. Ndinanoga. Sasa mchungaji kama sio nabii, itabidi abakie tu pale figa, mtawala kimwili. Basi kiroho walio manabii wafungaji ndio watawala. Kama mchungaji sio mfungaji, yule atatawala kimwili tu, kiroho hawezi. Ila washirika ambao ni wafungaji ndio manabii wa kundi ambao watatawala kiroho na kulielekeza kanisa mambo ya rohoni na jinsi ya roho. Haya, pointi ya 7. Soma 41 mstari 41. Twende mstari 41, uwe tayari kusoma. Unachokwenda kusoma hapa kinasema hivi: kiongozi ambayo Mungu humweka kuwa juu ya kundi lote kiroho ni nabii. Narudia, kiongozi ambaye Mungu humweka kuwa juu ya kundi lote kiroho ni nabii. 41, Mwanzo 41 mstari 41. Soma.
Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka. Sasa ni Farao mchungaji anamwambia Yusufu nabii, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri, yaani wewe uwe juu ya kanisa lote. Narudia, kiongozi ambaye Mungu humweka kuwa juu ya kundi lote kiroho ni nabii. Lakini kwenye kiti Farao anabakia yeye, kwenye kiti mchungaji anabakia yeye, kwenye kiti katika jinsi ya damu na katika jinsi ya asili, katika mwili mchungaji anabakia kiongozi. Haya. Na kwamba unakaa tayari, nikisema Mwanzo 41 mstari 42 unakuwa umeshafungua tena unaitazama. Timothy, unasikiliza?
Yes.
Usi unaitafuta wakati ndio nani? Hebu itazame sasa. Mwanzo 41 mstari 42 unaiona, alafu nikimaliza unaisoma moja kwa moja unakuwa umeona vizuri ili watu wasikie. Mara nyingi nabii mashuhuri kama Yusufu, Mungu humpa hata huduma ya uchungaji ambayo ni pete. Pete ni kidole cha uchungaji, hata ualimu kama kuhani kwa mavazi ya kitani na uwezo mkubwa wa kusikia sauti ya Mungu kwa ajili ya uongozi wa Roho Mtakatifu kama nabii kundini, ambao ni mkufu wa dhahabu shingoni. Tusome Ufunuo, tusome Mwanzo 41 mstari 42. Ninarudia kabla tujasoma. Mara nyingi nabii mashuhuri Mungu humpa hata huduma ya uchungaji ambayo inaitwa pete katika maandiko haya, na ualimu kama kuhani ambao katika aya hii anasema mavazi ya kitani, na uwezo mkubwa wa kusikia sauti ya Mungu kwa ajili ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ambaye katika maandiko anasema kwamba mkufu wa shingo, mkufu wa dhahabu shingoni, shingo uongozi wa Roho Mtakatifu, yani uwe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sema twende huko huko, sio shingo imekazana hapa, twende huko imekazana huko huko, shingo ngumu, shingo laini. Yani uongozi wa Roho Mtakatifu ndio shingo laini. Shingo ngumu ni watu ambao hataki kuongozwa na Roho Mtakatifu, ndio wenye shingo ngumu. Sasa tusomee pale Mwanzo 41 42 tuone kwamba mtu kama Yusufu ndio Mungu humfanya, humvisha pete awe mchungaji, Mavazi ya kitani awe kuhani wa madhabahu mwenye kufundisha neno la Mungu yenye uzima, na vile vile kumvisha mkufu wa dhahabu shingoni kama karama ya kutafasiri ndoto na maono, hata aweze kuongozwa na Roho Mtakatifu pasavyo. Soma.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu,
Moja, mchungaji sasa.
akamvika mavazi ya kitani nzuri
Hapa akawa mwalimu wa madhabahu,
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
akawa nabii ambaye anaweza kutafasiri ndoto na maono na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu tusomee 41 43. Utakaposoma pale kwa maelezo haya. Kama vile haitoshi, Mungu mpa nabii mkuu kama Yusufu kundini huduma ya uinjilisti, yani kupandishwa katika gari na kuwafanya watu wapige magoti, yani watubu. Mwinjilisti, soma pale.
Akampandisha katika gari lake la pili
Yani mfalme kampandisha Yusufu kwenye gari la pili. Endelea.
alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake,
Anahubiri Injili, kumpandisha naye awe mwinjilisti ahubiri. Alafu watu
pigeni magoti.
So, hebu anza.
Akampandisha katika gari lake la pili
Mwinjilisti?
alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti.
Yani tubuni.
Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Hivyo akawa anahubiri Injili kila mahali. Haya, pointi ya 10. Mwishowe Mungu mpa nabii mashuhuri kama Yusufu hata huduma ya utume kwa amri ya nabii, ndipo watu wainue mikono yao na miguu. Kuinua mikono ni kuwa na nguvu za Mungu ndani yako kwa ufungaji na uwezo wa kushinda majaribu, ndio kuinua mikono miwili. Na kuinua miguu ni kujiandaa vema katika utumishi, mguu wa kuume na mguu wa kushoto, kusimama vizuri madhabahu na kuhudumu ipasavyo. Kwa mikono ni utauwa kwa nguvu ya kushinda mwili kwa dhabihu na kwa nguvu za kushinda majaribu. Huwezi kushinda majaribu bila kwanza kwamba umeushinda mwili, umeusulubisha mwili. Huwezi. Kwanza sulubisha mwili, kisha shinda majaribu. Ndipo sasa tunakuja kwenye huu ni utauwa. Ndipo nakuja sasa kwenye miguu, utumishi, uweze kujiandaa vizuri mguu wa kuume kwa dhabihu nzuri ya maandalizi, na usimame madhabahuni kwa hekima nzuri ya Mungu uweze kufikisha ujumbe. Ndio huko kuinua mikono na miguu. Hebu tusomee pale. Sasa huyo sasa mwishowe Mungu mpa nabii mashuhuri hata huduma ya utume ili akafanye hayo, akaimarishe kanisa kiutauwa na kiutumishi, kimikono na kiroho. Mikono utauwa, miguu utumishi. Kwa kiutauwa na kiutumishi, mikono wainue juu na miguu wainue. Soma sasa pale tusikie. 41 44, soma.
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Haleluya. Hiyo ni huduma ya utume. Haya, mstari wa 45. Utaki kusoma mstari wa 45. Mstari wa 45 tunachokwenda kusoma nasema hivi. Tena Mungu humfanya nabii kama Yusufu, aliye mashuhuri kama Yusufu, kuwa askofu. Ndio Safenath Panea. Kama askofu Safenath Panea, ili aliongoze kanisa kama kiriba kipya, kama chombo kipya cha kuhifadhi ujumbe mpya ambao hauwezi kukaa kwenye kiriba kikukuu. Ndio kuongoza, ndio kuozwa Asenati, kupewa kanisa, ndio kuozwa Asenati, kanisa la kweli, binti Potifa. Ndio maana hebu nirudie, tutasoma Mwanzo wa 41 45. Tena Mungu atamfanya nabii aliye mashuhuri kama Yusufu kuwa askofu, ndio Safenathi Panea, ili aliongoze kanisa kama kiriba kipya, yani kuozwa Asenati, ndio kanisa jipya, kanisa la kweli ambao sio la uongo, halisi kabisa, ndio binti Potifera. Sasa tusomee pale 41 45.
Farao akamwita Yusufu Safenati Panea.
Akarudia tena.
Farao akamwita Yusufu Safenati Panea.
Akamwita Na Farao akamwita Yusufu. Farao
akamwita Yusufu Safenati Panea.
Akamwita sawa sawa. Farao akamwita Yusufu Safenati Panea. Yaani Farao akamwita Yusufu, wewe ni askofu. Endelea.
Akamwoza Asenati.
Yaani akampa kanisa kiriba kipya.
Binti Potifera,
kanisa la kweli,
kuhani wa Oni,
ili aweze kulihudumia ipasavyo,
kuwa mkewe,
kuwa ndio kundi la kuliongoza.
Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo hapo sasa ikawa ukiwa askofu utazunguka kila mahali kuhudumia makundi yote ambayo yako chini yako. Haleluya. Na askofu wa kweli ni yule ambaye ana divai mpya. Lakini divai zile zinazorudia mbele, wale ni maaskofu wanaopokea tu zile huduma. Tena wengine wanakuja na kupotosha maono ya mbeba maono. Aliyeanzisha ile kanisa na imani ya kanisa inapotea, anabaka na kwenda vya kwake tu, anaipoteza kanisa ovyo ovyo kwa kurahisisha njia ya mbinguni. Of course maaskofu wanaopokea uaskofu ambao wamerithi, sio wa kupewa na Bwana, ule wa kurithi ule, wanapotoa makanisa kwa sababu wanarahisisha utakatifu. Wanasema utakatifu sio lazima kufunga. Lakini askofu wa kweli hakuna hata moja askofu wa kweli ambaye hakuwa mfungaji. Hakuna hata moja ambaye alikuwa mlaji wa vyakula, mlafi. Hata moja askofu wa kweli. Lakini ajabu, maaskofu warithi wengi sana wanapotoa makanisa wao wanakuwa walafi, walaji, hawafungi. Kama akifunga wanafunga kama Farisayo, kwa siku moja au siku tuwili kama Farisayo. Ni Farisayo anafunga siku mbili kwa juma, askofu mzima. Sasa washirika watafunga siku ngapi? Wewe askofu mzima unafunga tu siku tuwili kwa juma kama Farisayo. Ndio Mungu Yesu akasema haki zenu zisipozidi haki za Mafarisayo hakuna mbingu. Hakuna mbingu. Mathayo 5:20. Kasome pale. Mathayo 5:20 Yesu akasema haki zako zisipozidi haki za waandishi na Mafarisayo hakuna mbingu. Kwenda huko. Yesu. Eti siku moja siku tuwili kwa juma. Misiku mitano miugali kubutu kubutu kubutu, unakuta mwili hilo. Unapokula miugali ya asili na mijuisi ya asili ndipo unajenga mwili wa asili na damu ya asili unajaza bu, bu, bu. Na mwili wa roho mpaka kufa. Lakini unapofunga mwili wa roho na mwili wa asili ha, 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 ha. Anasema utu wa nje unapochakaa ha, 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 ndipo ndani hi hi hi. Biblia inasema, nashangaa watumishi wenzangu wanafanya sijui nini. Si walaumu. Mungu atusaidie. Wala si walaumu. Lakini ukitazama tadhani maandiko yako wazi, kumbe ni mafumbo tu. Na wanaofumbuliwa ni wale ambao wamequalify. Hupewi siri za Mungu kama hujaqualify. Forget about it. Na qualify ni dhabihu. Kiwango cha dhabihu yako ni kiasi gani ndicho kinachokupa qualification ya kuelewa siri za Mungu. Kadhabihu kwa siku moja. Au siku tuwili kama yule Farisayo. Huko chini, huko wachanga. Siku 3 na 5 anasema hao wateule. Siku 6 7 hao wanaitwa wafalme na makuhani kwa Mungu, ngazi ya juu. Haleluya. Hao ndio wanaweza kutafsiri karibu ndoto zote na maono yote. Haya. Kwa ufupi, utata wa ndoto na maono ni katika kupata uwezo wa kutafasiri hizo njozi aina mbili, njozi za maono na njozi za ndoto. Kwa maana njozi ni ndoto na maono. Daniel 1:17. Daniel alipewa uwezo. Daniel 1:17. Daniel alikuwa na uwezo wote wa kutafasiri maono yote na ndoto. Naona? Pointi ya 13 na ya mwisho. Mwenye ufahamu na uwezo timilifu wa kutafasiri maono yote na ndoto ni manabii wenye roho zote saba za Mungu ndani yao.
Ndio tusoma pale Ufunuo 5 mstari wa 6. Ufunuo 5 mstari wa 6. Wana roho saba ambao ndio macho saba ya Mungu, ambao ndio roho saba za Mungu wanazo. Ufunuo 5:6. Roho zote saba za Mungu ndani yao zimejaa. Ndio wale wafungao siku zote saba kwa juma. Hebu tusomee Wakorintho wa kwanza 15:31. Tusomee Wakorintho wa kwanza 15:31. Hao wanafunga siku zote. Paulo akasema kufunga ni kufa. Unapofunga sema siku ambayo umefunga maana umekufa katika mwili ili kufufuka katika roho. Kwa hiyo akasema mimi jamani mwenzetu ninakufa kila siku, yani ninafunga kila siku. Sasa kwa nini sisi tusifunge kila siku kama Paulo? Au ni vigumu kujua kwamba maana ya kufa ni kufunga? Anakufa kila siku. Ni kufunga kila siku, sio kufa kila siku afunzikwe na oza huko, sio hivyo. Maana ya kiroho tafadhali. Paulo alikuwa anakufa kila siku, yani alikuwa anafunga kila siku. Anasema tunapokufa kwa matendo ya mwili ndipo tunafufuka kwa matendo ya roho. Kwa hiyo tunapokuwa tunafunga katika jinsi ya mwili ndipo tunafufuka katika jinsi ya roho. Tusomee pale.
Naam, ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku.
Ninakufa kila siku. Paulo alikuwa anakufa kila siku, yani alikuwa anafunga kila siku. Tafadhali msibishie hili jamani. Nao nisikiliza. Mwenzetu Paulo alikuwa anakufa kila siku, yani alikuwa anafunga kila siku. Alikuwa anakufa kila siku. Yani alikuwa anafunga kila siku Paulo. Kama haitoshi na Daniel, na tushasoma kule lakini tutarudia tu. Hebu tusomee Daniel sura ya 11 mstari wa 31. Daniel 11:31. Tunachokwenda kwa ndio andiko la mwisho. Anasema Daniel naye alikuwa anamtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku. Kuteketeza mwili ni kufunga. Dhabihu za kuteketeza yani ni kufunga, kuteketeza mwili, kuua mwili ili kuuisha roho. Kuua mwili wa asili ili kufufua mwili wa roho. Wakorintho wa kwanza 15:44. Kuna mwili wa roho. Twende hapo hapo, usiende ukapana. Kuna mwili wa roho na mwili wa asili. Vile vile kuna damu ya roho na damu ya asili. Kwa sema kwamba tuteketeze mwili wa asili ili tuweze kufufuka katika mwili wa roho. Nadhani hapo imeeleweka, tushasoma kule. Au unataka kusoma? Soma. Kama unaweza ukasoma pale huko Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 44.
Wakorintho wa kwanza 15:44.
Ndio.
Upande wa mwili wa asili hufufuliwa mwili wa roho.
Upande wa mwili wa asili. Yesu alipandwa katika mwili wa asili akafufuliwa katika mwili wa roho. Chisanga nimepandwa katika mwili wa asili, napaswa kufufuliwa kwa mwili wa roho. Endelea.
Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko.
Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndio nasema kwamba unapoulisha mwili wa asili unaukondesha mwili wa roho. Haviendi pamoja. Kwa jinsi ambavyo mwili wa roho unakufa, ndivyo ambavyo jinsi ambavyo mwili wa asili unakufa, ndivyo ambavyo mwili wa roho unafufuka. Vinapishana hivi. Lakini ukifufua mwili wa asili kwa kula ugali mwingi, na wa roho unakufa kwa kiwango hicho hicho. Ukirudi siku zote sababu nakula unakufa kabisa kabisa kabisa. I'm telling my brother. Nikakutana na watumishi wengine fana kabisa, wana vitambi alafu wanatuisha na tumbo, wananiona Mchisanga, wewe mpaka sasa bado unafunga. Sisi bwana tulifunga wakati tunatafuta makanisa. Sasa hivi tumepata makanisa, tunakula mema ya nchi. Angalia tumbo, angalia tumbo. Nikasema my God, my God, ni kweli. Ninasikia. Ni kweli. Sikupenda kubishana na watumishi wa Yesu. Labda leo wanisikie kwenye mafundisho wenyewe. Akasema tulifunga kama unavyofunga na zaidi. Tukapata makanisa. Kwani jitese? Sasa imebakia ni kula mema ya nchi. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia, nenda kwa mzee Kulola. Mwambie mzee Kulola, kuna watu wanakuambia mzee, pumzika. Sisi vijana tupo. Kupumzika nani? Acha kufunga sasa, pumzika, kula mema ya nchi. Akaniambia kamwambie Kulola, sije kawasikia hao wapuuzi. Kamwambie Kulola, sije akawasikia hao wajinga, hawajui wanachokizungumza. Ni Kulola kaonekana Anapaa, anapaa, alafu wamekazaa, wameshika koti, wanamvuta kumpeleka kuzimu. Lakini Askofu Kulola anapaa kwenda mbinguni kwa ufungaji wake, wanamvuta, mzee pumzika, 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 mzee Kulola pumzika. Kulola anapaa, pumzika. Mungu anasema kamwambie haraka, mwambie anamvuta koti, wanataka kumpeleka jehanamu hawa. Nikaenda nikamwambia Kulola, nikampa ujumbe huu, nikasema nakwambia acha kufunga mzee, tafadhali. Niliposema acha kufunga, nikamsihi mzee aniambie utaratibu wake wa kufunga. Akasema huyu mtoto wangu atakupa kitabu utasoma huko. Ni mtoto wake akanisindikiza. Nilipofika nje nikamwambia, kwa nini mnamwambia baba yenu apumzike? Mnataka kumua baba yenu? Akasema mfahamu mzee Kulola alikuwa anafunga sana, hata sasa bado anafunga sana, anakula mara moja kwa siku. Nikasema mzee Kulola anakulaje? Mara moja kwa siku. Yaani kila siku? Mara moja tu kwa siku. Kila siku? Ndio, mara moja. Mzee Kulola anakula kila siku? Nilikuwa nashangaa kwa sababu mimi Mungu amenitask too much wapendwa. Leo hii Mungu anasema kula kwako ni mara mbili kwa juma. Sasa mzee Kulola aliponiambia hivyo nikashangaa kabisa. Lakini mzee Kulola wakati wa kuhubiri Injili anafunga mpaka anapepesuka, anashikiliwa. Mimi siye kufunga hivyo. Siye kufunga mpaka nipepesuke. Lakini mzee Kulola anaambia alikuwa anafunga hivyo yule mzee. Sasa kumbe mzee Kulola alikuwa anajua utumishi ni dhabihu. Lakini kwamba utumishi ni utaua ilimpita chenga kidogo. Lakini Mungu ni wa rehema. Mzee Kulola amekwenda mbinguni. Ndio ufunuo nilionao. Naomba tuishie hapa kwa leo. Naomba tuishie hapa kwa leo watakatifu wenzangu. Ni Mungu amenituma nifikishe ujumbe huu. Wale ambao wataamini na kuyapokea na kujifunza kitu na kupata kitu fulani kipya, namshukuru Bwana kwa ajili ya hilo. Na masuala ya imani hatulazimishani. Kila mmoja anaeleza anachokijua, wenzake wasikie. Wao watakao kipokea wanakipokea, watakao kitema wanakitema. Ndivyo njia mbinguni ilivyo. Mimi nimefikisha haya kwamba utata wa ndoto na maono ndio huu ambao nimeshuhudia. Mungu abariki sana, kwa sababu nataka nikuambieni, hata nabii kumbe ndio anapaswa kubeba huduma zote tano. Nabii ndio anapaswa kubeba huduma zote tano, kwa mtume nabii. Lakini mtu ambaye huduma nyingine hana, afa anajiita nabii nabii. Na wengi wamejitokeza eti wanajiita mimi nabii, mimi nabii, mimi nabii, mimi nabii. Unafungaje? Hata ajui anavyofunga. Dhabihu yake idumia hata milele. Ibrania nani? Ibrania 10 mstari wa 12. Dhabihu yake idumia hata milele ni siku ngapi kwa juma? Hawezi kueleza. Hata dhabihu hajui hata maana. Anasema dhabihu ni fedha. Dhabihu ni fedha. Itoeni miili yenu ya dhabihu, maana yake itoeni miili yenu ya fedha. Itoeni miili. Ka. Najibu pale Ibrania sura 5 mstari wa kwanza. Napokwenda ibadani tuchukue mambo mawili: matoleo ndio fedha na dhabihu kwa ajili ya dhambi, funga kwa ajili ya dhambi. Halafu watu wanasema dhabihu ni fedha, wanapeleka tu jehanamu hawa. Mungu atuponye. Mungu atuponye sana. Namaliza jamani. Mungu awabariki sana na wapenda. Ukitaka kuendelea kunisikiliza ni YouTube channel, title yake, jina lake ni Bishop Professor Victor Chisanga. Professor ni kifupi Pro, PROF, kwa Bishop Prof Victor Chisanga. Bishop Prof Victor Chisanga YouTube. Pale utakuta mafundisho yangu mengi. Pale utakuta video karibu 100 na zaidi, si ajabu. Haya, Mungu awabariki sana.